بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Amesema al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah: فإذا جرد العبد التوحيد فقد خرج من قلبه خوف ما سوى الله عز وجل. Pale mtu au mja, فإذا جرد العبد التوحيد, pale mja atakapoitakasa tauhid, akaipatikanisha tauhidi vilivyo, akaihakiki tauhid, faqad kharaja min qalbihi, bila shaka itakuwa imetoka kutoka katika moyo wake khaufu ma siwa Allahi, hofu ya kumhofu asiyekuwa Allah azza wa jalla. Ataondoka na woga wa kumwogopa asiyekuwa Allah pale anapokuwa mja ameihakiki vyema tauhid. Wa kana aduwuhu ahwana alayhi, na atakuwa adui yake ni mdhaifu mno kwake yeye, min an yakhafahu ma'a Allah azza wa jalla, kuliko yeye eti kumhofu yeye pamoja na Allah, bali adui yake atakuwa ni dhaifu mnyonge mno kwa kuwa ana tauhid. Wallahu yatawalla hifdhahu wad-daf'a anhu, na Allah ndiye atakayesimamia kumchunga kwake na kumlinda. Naam, atamlinda, atamkinga. Fa inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, kwa sababu Allah, kwa hakika Allah huwatetea wale walioamini na kuwakinga kutokamana na shari za waswasatu shaitan, anawakinga kutokamana na udwan al-kuffar, uadui wa makafiri, anawakinga waumini kutokamana na kaidul ashrar, vitimbi vya watu wa shari, na hilo ni kwa sababu ya imani zao waliokuwa nazo. Fa in kana mu'minan, kama atakuwa ni mu'min, fallahu yudafi'u anhu wala bud, Allah tabaraka wa taala atamdifai, atamkinga, wala budda, na ni lazima hilo lifanyike. Wa bihasabi imanihi, na kwa mujibu wa imani atakayokuwa nayo, yakunu difa'u Allah anhu, ndivyo itakavyokuwa kinga ya Allah kwake yeye. Mwenye imani kubwa atakingwa na atalindwa kwa ukubwa wake. Mwenye imani dhaifu, yani kila mmoja kwa mujibu wa vile alivyo katika imani yake. Fatauhidu hisnullahi al-a'zam, basi tauhidi ndiyo ngome ya Allah kuu, alladhi man dakhalahu, ambayo yeyote atakayeingia ngome hiyo, kana min al-aminin, atakuwa ni miongoni mwa walioamanika na kupata amani. Utaka amani, kimbia kwenye ngome ya tauhid. Haya amesema al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Bada'i'ul Fawaid, akionyesha nafasi ya tauhid, tajridu tauhid lillah, kuihakiki tauhidi na kuipatikanisha tauhidi na kuitakasa ikawa safi tauhidi yako haina doa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu ya 10 katika asbabi za kulinda wewe na kukuhifadhi kutokamana na mabaya yote kwa sampuli zake, mabaya ya uchawi, mabaya ya vijicho na hasadi na mengineyo. Kwa hiyo tauhid ina nafasi kubwa kabisa, kama alivyosema Ibn Qayyim, fatauhidu hisnullahi al-a'zam.
Katika maeneo mengine Ibn al-Qayyim anaizungumzia tauhidi, anasema fahadha at-tauhid huwa bimathabati al-asasi min al-bunyan. Ana maelezo mithili haya pale aliposema man arada uluwa bunyanihi fa'alayhi bitawthiqi asasihi wa ihkamihi wa shiddati al-i'tina'i bih, yeyote anayetaka urefu wa jengo lake, anataka kujenga jengo refu lenye ghorofa 7, 8, 10, 20, 100, anataka urefu wa jengo lake, fa alayhi bitawthiqi asasihi, anatakiwa afanye nini mtu huyo? Au imarishe msingi wake chini, wa ihkamihi, na aufanye msingi wake kuwa ni madhubuti chini, wa shiddati al-i'tina'i bihi, na aujali sana na kukagua mara kwa mara, i'tina. Ibn Qayyim anazungumza mambo hayo ya kiinjinia. Fa inna uluwa al-bunyani, kwani hakika urefu wa jengo. Hapa jengo yeye anakusudia ibada, ibada zake itakaa ina ibada nyingi ndefu, kila ibada nayo. Fa inna uluwa al-bunyani, kwani hakika urefu wa jengo, ala qadri tawthiqi al-asasi wa ihkami, huwa ni kwa mujibu wa kule kuimarisha msingi na kuufanya kuwa madhubuti. Kuna msingi anaokusudia kuusema. Fal a'malu wad-darajatu bunyan, matendo ya kiibada wanayoyafanya watu na daraja wanazopandishwa, daraja, haya yote ni kama vile jengo refu ambalo mtu anataka kulirefusha. Wa asasuha, na msingi wa majengo haya imani, msingi wake ni imani, na imani ni tauhid. Fala arifu, mtu mjuzi, himmatuhu tashihu al-asasi wa ihkamuhu, himma yake, nia yake, pupa yake, dhamira yake, mtu mwenye maarifa ni kuweka sawa msingi, anaangalia msingi na kuufanya kuwa ni madhubuti msingi. Huyu ni mtu arif juzi. Waljahilu, na mtu mjinga asiyefahamu mambo, yarfa'u fi albinai, anainua jengo urefu, anarefusha jengo min ghairi asas, pasina kutazama msingi. Huyu ni mtu mjinga. Fala yalbath bunyanuhu an yasquta, halikawii jengo lake kuanguka, hakuangalia uimarisho wa msingi. Akaleta hoja ya aya ya Allah kwenye Qur'an, Suratu At-Tauba aya 109. Anasema afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwan, hivi yule ambaye ameliasisi jengo lake kwa asasi za uchamungu na kutaka radhi za Allah, manake ana ikhlas huyo, ana tauhid. Khairun, huyo ndiye mbora zaidi, amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin, au aliye bora zaidi ni yule ambaye ameliasisi jengo lake katika asasi na msingi wa kwamba amelijenga pembezoni mwa mmomonyoko wa ardhi, pembeni kajenga jengo lake refu. Fanahara bi, akaanguka nalo, fi nari jahannam, akaingia kwenye moto wa jahannam. Au huyu ndiye bora zaidi? Yupi bora zaidi katika hawa wawili? Aya hiyo inahitaji mazingatio. Anaendelea Ibn Qayyim anasema walamma kana at-tauhid bimathabati al-asas min al-bunyan, na pale ilipokuwa tauhidi Maneno yake Ibn Qayyim yameishia kwenye hiyo aya kwenye kitabu chake Al-Fawaid. Pale ilipokuwa tauhidi bimathabati al-asasi min al-bunyan, kuwa ni sawa na msingi ambao umechimbwa kwa ajili ya jengo. Tauhidi ina nafasi hiyo, ina nafasi ya msingi katika jengo. Waljudhuri min ash-shajara, na ina nafasi ya mizizi katika mti. Yani kama ni mti basi tauhidi ni mizizi, kama ni jengo basi tauhidi ni asas, msingi. Anasema kana awwala amrin yusadifu an-nasa inda iftitahihim lilmushaf min bidayatihi, kwa umuhimu wa tauhidi na ambayo imechukua nafasi hizi, ndio maana imekuwa tauhid ni amri ya kwanza ambayo waja imewasadifu, amri ya kwanza ambayo waja imewasadifu katika kule kufungua kwao msahafu mwanzoni mwake. Hakuna amri iliyotangulia isipokuwa amri ya tauhid. Amri ya kwanza, yani Allah ndo anaamrisha kwenye Qur'an, amri yake ya kwanza kuamrisha waja wake, hupati isipokuwa ni amri ya waja wake, wanaamrishwa tauhid, kumpwekesha Allah katika ibada zao. Sura ya kwanza ni suratul Fatiha, kimpangilio wa msahafu. Hakuna amri katika ile sura. Kuna ambaye ameona kuna amri kwenye suratul Fatiha? Hakuna amri. Hakuna amri. Sura ya pili kimpangilio wa msahafu ni suratul Baqara. Suratul Baqara ukianza alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hupati amri mpaka uje ukumbane na aya hii ya 21 ya sura hii. Ya ayuhan nas, enyi watu na majini, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni yule Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na aliyewaumba waliotangulia kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, Allah ambaye amekujalieni ardhi kwenu ikawa mithili ya godoro lililotandikwa, ardhi imetandazwa. Wasamaa binaa, akaijalia mbingu kwenu kuwa kama vile dari, madari ya nyumba zenu. Wa anzala minas samai maa, akashusha kutoka mawinguni maji. Fa akhraja bihi, akatoa kwa maji hayo, minathamarati, aina mbalimbali za matunda. Rizqan lakum, yawe ni riziki kwenu nyinyi. Kwa hiyo amri ya kwanza ni amri ya tauhid. Kisha baada amri ya kwanza hii, katazo la kwanza lililokuja mubashara baada ya amri ya tauhid. Elewa vizuri hapo, tanabbah, zindukana. Amri ya kwanza tumesema amri ya nini? Ya tauhid. Na kitu kuwa ni cha kwanza ni dalili juu ya ubora wake na ufadhila wake. Naam. Sasa baada ya amri ya kwanza ya tauhidi mubashara, katazo la kwanza lililokuja baada ya amri ya kwanza ni lile jambo ambalo linakinzana na tauhidi. Jambo gani hukinzana na tauhidi? Shirki, ushirikina. Ndio maana Allah akasema baada ya amri ya kwanza akataja katazo la kwanza ambalo linakinzana na amri ya kwanza, akasema fala taj'alu lillahi andada, msimjalie Allah kuwa anawenza na washirika, wa antum ta'lamun, ilhali mnajua.
Kwamba hana wenza wala hana washirika, yuko peke yake. Ile ni aya ya 21 yenye amri ya kwanza, ikafuatiwa na aya ya 22 yenye katazo la kwanza. Tumeelewana vizuri hapo nafasi ya tauhid na ushirikina, ambalo ndilo katazo la kwanza kwenye Qur'an. Ula almuharramat allati yanha Allahu anha, katika mambo ya haramu la kwanza alilolikataza Allah katika mambo ya haramu ni shirki, kama ilivyokuja aya ya 151 ya suratul An'am. Anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Makatazo yamekuja mengi pale, lakini la kwanza aliloanza nalo Rabbul Alamina, Mola wa walimwengu wote, shirki. Kwa kuwa shirki ni ula almuharramat, la kwanza kabisa katika mambo ya haramu ambalo Allah huliharamisha na kulikataza. Qul, sema Muhammad, ta'alu, njooni, waite, manake waite Muhammad, waite alafu uambie njooni nikusomeeni yale aliyokuharamishieni Mola wenu. Nina orodha hapa ya mambo ya haramu nayo, njooni nikusomeeni. La kwanza, alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe yeye na kitu chochote. Dhahiri yakaendelea mengine. Rejea katika aya hiyo 151 ya suratul An'am. Na shirki ndiyo wasia wa kwanza aliyoutanguliza Luqman al-Hakim kwa mtoto wake alipokuwa akimuhusia, kama ilivyokuja aya 13 ya suratul Luqman. Anasema Luqman al-Hakim alayhi salam kumwambia mwanawe, ya bunayya, ya bunayya, e kijana changu kipenzi, e kijana changu kipenzi, la tushrik billah, usimshirikishe Allah, usitoe ibada ya Allah ukaelekeza kwa siku wa yeye, usifanye hivyo. Usiende mizimuni kijana wangu, usifanye hivyo. Usiende kuwaomba waliozikwa makaburini kijana wangu, usifanye hivyo. Usivae mahirizi kijana wangu. Ndiyo maana ya shirki, kumfanya mwingine asiyekuwa Allah kuwa ni sawa na Allah, kama ambavyo Allah analinda na kuna mwingine unaomba kwake ulinzi. Hapana. Kama ambavyo Allah anaabudiwa, kuna mwingine unamwabudu kwa ibada gani? Ibada ya mahaba naye yaliyovuka mahaba yako kwa Allah. Shirki ni taswiyatu ghairi Allah billahi fima huwa min khasa'is Allah, kumfanya sawa asiyekuwa Allah kuwa yuko sawa na Allah katika mambo yanayohusika kwake yeye Allah peke yake. Hiyo ndio shirki. Kwa ukienda kwa waganga wa kienyeji, kwenda kwa mashetani kuomba ponyo, anayeponya ni Allah. Wewe umekwenda kuomba ponyo kwa asiyekuwa Allah, umemshirikisha. Umekwenda kuchinja kwenye mizimu. Sisi tunachinja kwa ajili ya Mola wetu, tunaonesha ule utiifu wetu na kuitakidi kwetu kama Mola wetu hali hicho tunachokichinja, hali nyama yake wala haifiki damu yake, basi kinachokwenda kwake ni ile hali ya uchamungu wetu, ibada ya kuchinja. Sasa huyu kachinja kuwaridhisha mashetani, kachinja kuyaridhisha majini ili yatoe maji kwenye kisima chao kilichokauka. Huyu kamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia wa kwanza wa Luqman al-Hakim Kwa mwanawe kipenzi anamwambia, ya bunayya la tushrik billah, e kijana changu kipenzi, na kuasa chonde chonde usije ukamshirikisha Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa kabisa. Shirki ni dhulma kubwa kabisa. Aliyeumba umemfanya sawa na asiyeumba. Huyo ndiye aliyeumba peke yake subhanahu wa ta'ala. Amekutoa wapi huyu Allah subhanahu wa ta'ala? Amekutoa ukiwa wewe ni nyanya, vitunguu, mihogo, mchele katika mgongo wa babako, uti wake wa mgongo, manii, akakuweka mahala fulani, akatoa na maji ya mama yako, akavichanganya hivyo, yakakaa manii yale kwa muda wa siku 40, alafu akayabadilisha kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali mpaka ikafikia hali ya kupulizwa roho. Huyu aliyekufanyia haya anakuwa sawa na ambaye hakufanya haya? Akakulinda ukiwa kwenye tumbo la mama yako, akakutoa salama salima, akatoa maziwa kwenye matiti ya mama yako, chakula chako kwa muda wa miaka 2, kwa wale ambao wanakamilisha idadi ya kunyonyesha. Almuhim, kwa hiyo shirki imekuwa ni dhulma kubwa, kwa sababu umemfanya asiyeumba kuwa ni sawa na aliyeumba. Aliyeumba ndiye mwenye haki ya kuabudiwa, asiyeumba hana haki hiyo. Dhulma kubwa kabisa. Allah anasema kwenye Qur'an, ewe insani, ma gharraka bi rabbikal karim, ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim, ewe mtu wewe, ewe mwanadamu wewe, kipi kimekughuri, kipi kimekuhadaa kiasi kwamba ukawa umemkiuka Mola wako mkarimu? Alafu akataja katika ukarimu wake, alladhi khalaqaka, aliyekuumba, fasawaka fa'adalaka, fasawaka, akakusawazisha ukawa uko sawa sawa, fa'adalaka, akakulingamanisha sawa, umesimama wima, mu'tadil alqama, amekupa masikio, amekupa macho, amekupa pua, amekupa kinywa, amekupa mdomo, amekupa kadhaa, amekupa masharafa, akakupa mwendo. Fi ayi suratin ma shaa, katika sura yoyote ile ambayo yeye aliitaka huyo aliyekuumba, rakabaka, akakutengeneza kwa sura hiyo. Alitaka Mola wako ufanane na baba yako, akakupa sura ya babako. Rakabaka. Sasa kipi kinakughuri sasa? Mbona humwabudu yeye? Alitaka Mola wako uende umamani kwako, akakupa sura ya mjomba na mwendo wa mama mkubwa au mama mdogo. Dhahiri eh? Sasa huyu aliyekufanyia haya basi mbona umshirikisha? Inna shirka la dhulmun adhim. Na vipaumbele vya watu vinatofautiana, na hilo hujulikana wakati watu wanapotoa roho, pale wanaporejesha roho, wakaja malakul mauti kuwatoa roho zao, vipaumbele vyao vinatofautiana, vinaonwa, vinaonekanwa katika ile hali kwamba mtu anakata roho anaacha wasia kumwachia aliyekuwa hai. Hapa hutofautiana ihtimamat za watu. Yuko ambaye anamuhusia mke wake kuhusiana na mali zake. Mke wangu, basi biashara ile isife, tafadhali chonde mke wangu, chonde chonde bwana, jikaze mke wangu, Mungu atakusaidia mke wangu.
Mwingine anamuhusia sahibu wake kuhusiana na kazi zake, wadhifa aliyokuwa nao, kwani wadhifa wangu, kazi yangu ile, na mamlaka yake. Mwingine anawahusia watoto wake wakae vyema, mtoto wake akae vyema na ndugu zake. Wewe ndiye mkubwa, wewe ndiye mkubwa wao, basi wewe nimekuteua kwamba utakuwa ndiyo marejeo yao hawa, uangalie ndugu zako. Na baba, uchukue nafasi yangu. Baba, umenisikia? Lakini mbora wao ni yule anayewahusia waja kwa Mola wao, kwamba waendeleeni kumwabudu Mola wenu, chonde chonde na masala ya dini. Dini jamani, muipe kipaumbele dini. Taka mtoto wangu ahifadhi Qur'ani huyu. Hawa vijana masala ya dini na sala, tauhid. Na ndio maana tauhidi ikawa ndiyo wasia wa manabii pale wanapokata roho. Soma Qur'ani aya 132, 133, Suratul Baqara. Anasema Rabbul Alamin subhanahu, wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, mpaka mwisho wa al-aya. Anasema Allah, wawassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub, na wasia huo aliusia Ibrahimu kuwahusia watoto wake, wa Yaqub kadhalika ndivyo alivyofanya Yaqub. Aliwaambiaje watoto wake? Ya baniya, enyi vijana wangu, inna Allah astafa lakumud-din, hakika Allah amekuchagulieni dini, na kule yeye kuwachagulia nyinyi dini ni rehema yake kwenu nyinyi na ni ihsani. Basi isimamieni hiyo dini, mjipambe na sheria zake. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi muendelee katika mazingira hayo, na wala yasikujilieni mauti ila mko katika dini hiyo, kwa sababu atakayeendelea kuishi katika mazingira fulani atafia kwenye mazingira hayo, na atakayefia kwenye mazingira hayo atafufuliwa kwenye mazingira hayo. Am kuntum shuhada, au nyinyi mlikuwepo? Idh hadara Yaqub al-maut, pale Yaqubu, Nabii Yaqub alipojiliwa na umauti, mlikuwepo? Hapa wanaulizwa Mayahudi hapa, nyinyi Mayahudi, pale Yaqubu alipojiliwa na umauti mlikuwepo? Idh qala libanihi, pale alipowakusanya watoto wake na akasema katika hali ya kuwauliza, ma taabuduna min ba'di, ni nani mtakaendelea kumwabudu baada ya kuondoka kwangu? Qalu, Wakasema watoto wa Yaqub, na'budu ilahaka, tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaik, na Mola wa baba zako Ibrahim na Ismail na Ishaq, ilahan wahida, muabudiwa mmoja tu. Hatuna shirki sisi, hatuna waabudiwa wawili, hatuna waabudiwa watatu, hatuna waabudiwa wanne tukaita unne utakatifu au utano utakatifu. Tuna mambo haya sisi. Ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake tumenyenyekea. Usia wa mzee Yaqub, Nabii Yaqub akakusanya wanawe, anawaambia tauhid. Sio kwamba mzazi anaangalia Mungu kilimwengu. Tumesema ihtimamatu nas, vile vipaumbele vya watu hutofautiana na hujulikana hasa pale watu wanapokata roho. Wengine wanahusia tauhidi, wengine wanahusia mashamba yao. Jamani, msiache basi palizi. Na kwa umuhimu wa hii tauhidi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa pale anapowatuma walinganizi kwenda sehemu mbalimbali kulingania Uislamu, alikuwa akisisitiza sana kulisisitiza jambo la tauhid, na kwamba ndio jambo la kuanza nalo, kama ilivyokuja hadithi kwenye Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, anasema alisema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma ba'atha Muadhan ila al-Yaman, alipomtuma Muadh kuelekea Yemen, alimwambia innaka satati qauman ahla kitab, Muadhi, unawaendea watu katika watu waliopewa kitabu, sio mambo mbumbu mithili ya makafiri wa Quraysh kwamba hawajui kitu. Wana maono hawa, soma Taurat, wamesoma Injili, huenda wakakufanyia wakakuchallenge, ewe Muadh, jiandae. Innaka satati qauman ahla kitab, hakika wewe utawaendea watu katika watu waliopewa kitabu. Fa idha ji'tahum, basi ukiwaendea ewe Muadh, fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah, walinganie wao washahadie ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Kwenye riwaya imekuja kwenye lafdhi hii, kwenye riwaya nyingine imepokelewa kwa mapokezi mengine, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ibadatullah, basi liwe la kwanza utakalo kwenda kuwalingania kwalo ni kumwabudu Allah peke yake. Kwenye riwaya nyingine, ila an yuwahhidu Allah, wampwekeshe Allah. La kwanza ameanza na hili, alafu akamwambia fa inhum ata'uka lidhalik, kama watakutii kwenye hili la tauhid, kumpwekesha Allah katika ibada, ambalo ndilo la kwanza. Na kwenye riwaya fa idha arafu Allah, wakishamjua Allah, fa akhbirhum, wapashe habari anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, kwamba hakika Allah amewafaradhishia swala tano usiku na mchana, kila siku. Kwa hiyo toka kwenye la kwanza ndipo uende kwenye la pili. La kwanza ni nini? Tauhid. Ibn al-Qayyim hapa anasema fatauhidu hisnullahi al-a'zam, tauhid ndiyo ngome ya Allah madhubut kuu, alladhi man dakhalahu, ambayo yeyote atakayeingia ngome hiyo, kana min al-aminin, atakuwa ni miongoni mwa watu wanaopata amani. Anasema thumma khatama al-allamah Ibn al-Qayyim rahimahullah hadhihi al-asbab al-mubarakah biqawlihi, kisha akahitimisha al-allama Ibn al-Qayyim hizi asbabi 10, naam, al-mubaraka, zenye baraka, Biqaulihi, kwa kauli yake aliposema, hadhihi ashratu asbabin, hizi ndizo sababu kumi, yandafi'u biha sharru alhasidi, ambazo kwazo sababu kumi hizi inajizuia shari ya hasidi, walaini, na shari ya mwenye kijicho, wasahiri, na shari ya mchawi, haifanyi kazi. Walaysa lahu anfa'u min at-tawajjuh ila Allah, walaysa lahu anfa', na hakuna ambalo litakuwa na manfaa kwake zaidi min at-tawajjuh ila Allah, kuliko yeye kumwelekea Allah, wa iqbalihi alayhi, na kuwa na iqbali kwake yeye, wa tawakkulihi alayhi, na kule kumtegemea yeye, wa thiqatihi bih, na kule kuwa na imani naye, wa alla yakhafa ma'ahu ghaira, na kwamba mja hapaswi kumwogopa yeyote pamoja na Allah, bali amuogope Allah peke yake. Bali yakunu khawfuhu minhu wahdahu, bali hofu yake iwe anamhofu yeye peke yake, wala yarju siwahu, na awe huyo mja hakuna mwingine anayemtaraji zaidi yake, bali yarjuhu wahdahu, bali amtarajie yeye peke yake. Fala yualliqu qalbahu bighairihi, asiufungamanishe mja moyo wake na asiyekuwa Allah, wala yastaghithu bisiwahu, wala asimuombe msaada asiyekuwa yeye. Haya ameyasema Ibn Qayyim katika Badai'ul Fawaid, jildi wa pili, ukurasa wa 776. Anasema Ad-Doktor Abdul Razzaq wafaqahu Allah, fahadhihi al-asbab al-ashra, hizi ndizo sababu kumi, yahtaju al-mu'minu al-muwaffaq ila an yatadarasaha miraran wa takrara, anahitajika mu'min al-muwaffaq aliyepewa tawfiq, ila an yatadarasaha, azisome hizi asbabi kumi, mirara, mara kwa mara, wa takrara, na kurejea rejea. Wayujahidu nafsahu, na apambane na nafsi yake, ala tatbiqiha, juu ya kuzifanyia kazi, walqiyami biha, na kuzisimamia. Wasayara biidhni llahi alawaqib alhamida, na kwa idhni ya Allah atakuja kuona mwisho uliokuwa mzuri, walmaalati at-tayyiba, na mwisho uliokuwa mzuri, walkhaira walbaraka, na khairi na baraka, walafiya, na afya na salama, fi dunyahu wa ukhrahu, katika dunia yake na akhira yake. Wayambaghi lilmuslimi, na pia yatakikana kwa muislamu, maa muhafadhatihi ala hadhihi alasbab alashara, pamoja na kule kuzichunga kwake sababu hizi kumi, an yuhafidha, achunge na apupie kufanya, apupie nini, ala alhuruzi wal awradi alshar'iyya, achunge juu ya kufuatilia na kuzifanyia kazi alhuruz, hirzi, wal awradi alshar'iyya, na nyiradi za kisheria. Huruz wingi wa neno hirz, hirzi ni kinga. Wa an yulazima dhikra Allah ta'ala, na alazimiane na kumtaja Allah, kuwa mwingi wa kumdhukuru Allah. Hizi zote ni katika silaha. Wa min a'zami dhalika 10 huruzin adhima, na miongoni mwa makubwa ya hayo ni hirizi au kinga kumi adhima, kubwa kabisa, muhimma lilghaya, zina umuhimu mkubwa sana. Hiya a'zamu ma yutaharrazu bihi min ash-shaytan, kinga hizo ni katika kinga kubwa kabisa ambazo waja wanajikinga kwazo kutokamana na mashaitani. Waqad dhakara amataha al-allama Ibn al-Qayyim, na zote amezitaja Ibn al-Qayyim fi kitabe, katika kitabu chake Badai'ul Fawaid. Al-Hirz al-Awwal, hirizi ya kwanza, kwa maana kinga ya kwanza. Kuna asbabi na kuna kinga. Tumetaja asbabi za kujikinga na mabaya, alafu kuna kinga zake. Tutakuja kuzisoma hizi katika darasa litakalofuata. Tutaanza leo inshallah baada ya asri kuitaja al-hirz al-awwal, kinga ya kwanza ambayo ni at-ta'awudhu billahi minash shaitan, kusoma a'udhu ukamwomba Allah kukinga na shetani, ni kinga, ni hirz. Wallahu a'lam, walhamdulillah.